Kenyan politicians are hiring armed thugs known as goons for as little as $4 per day to break up the rallies of political opponents and protesters and attack civil rights groups. These images taken during anti-government protests last year show goons attacking demonstrators in Nairobi. Other videos show police appearing to collaborate with the goons.
Welcome to People News Kenya. Hapa ndipo mtambo wako na hii ndiyo chanelo yako iliyoaminika na inatoa habari ambazo zinakubalika. Welcome. In Kenya now, as we have seen, Rigathi Gachagua has said on Sunday, then the government has now responded. Rigathi Gachagua has talked about Goonism, where the government now has responded to it. Rigathi Gachagua has stopped the investors to come in Kenya and the tourists. Why did Gachagua stop them? And now the government has now responded to that action because the investors coming in Kenya and tourists, hapo ndipo mategemeo mengi ya serikali huwa inapata akiba. Lakini Gachagua ameweza kuambia hivi, your life in Kenya now is in danger. Nobody is safe in Kenya, even Kenyan citizens are not safe. Juzi tumeweza kuona kuna hoteli hapo Westlands moja imeweza kuvamiwa na wahuni, na hiyo hoteli it had investors and tourists. So gangs and the robberies went there, they took all things they had, all properties, pesa, sim, laptop, all gadgets, they went with them. Lakini ukiangalia hapa serikali hawakuweza kusaidia. Those are goons wenye they are trained. Mbona kitambo haiku inatokea kitu kama hiyo? So naye rais, hebu kwanza tumsikize Rigathi Gachagua kwanza vile alikuwa alikemea hiyo kitu, then tusikie vile rais naye amerespond, then tutaweza kujua the sponsor of goons ni nani. These are the big people in the government. Hebu kwanza tumsikie Rigathi Gachagua. Msikizaji, weza kunilaikia hii video, weza kusubscribe, weza pia kucomment kwa hii video, at least uweze kupush kwa watu wengi and then utaweza kupanua our channel. Thank you.
The state of nature where people will take arms to protect themselves against government and government goons. Na mimi nikiona pahali tunaelekea, mimi it's my duty as a leader in this country to say even our tourists, they are no longer safe in this country. There are just too many goons everywhere. And because hatutaki kuharibu utalii ya nchi hii, I want to call upon tourists to suspend their visit to Kenya until next year. Tumalizane na hii administration, we deal away with the goons and rogue policemen, then ndio mkuje. We want to tell investors, foreign investors, between now and the next election, to stay away from this country. Last week, Chinese investors walikuwa pale Ngong Road. Goons wameingia, wamewanyang'anya simu na saa na pesa na wameenda. So we are telling investors, we don't want you to be harmed here. Just stay a little bit longer, mngoje kidogo. We sort out this matter next year so that you can be safe in this country.
Hayo ndiyo matamshi ambayo Gachagua aliweza kuyatoa siku ya Sunday. So imeweza kutoa mjadala mkuu wakati serikali na wenye wanasupport serikali wanasema Gachagua ni mkabila na ni binafsi, ya kwamba yeye anaweza kuzuia investors and tourists to come in Kenya. Mimi naona Gachagua is doing well sababu if these investors continue to come in Kenya and these tourists, they are not safe. Even me myself, I'm not safe in Kenya. I know that. So these goons, unajua huwezi sema serikali haijui where these goons are. Mimi naongea hapa nikitweet maneno Na kejeli serikali kama hivi naongea kama hivi, tuseme kunitafuta ni very simple na kupotea kwangu ni very simple, kama vile mliona Albert Ojwang. Sasa hii mnaona kesi yake iko court inaendelea bado, just to tweeting, lakini this person seen na rungu na mawe with the stones, robbering, breaking the shops, they are not being taken into the law. Tunaona serikali, the police are accompanied by the goons. So who are the owner of goons? The government. So tumeona William Ruto ameweza kusimama na akasema the security itaweza kuchukua mkondo wake na inafaa ifanye kazi. Who is the end of this security? The president. President is the end of this security. Na asiweze kujifanya ya kwamba ajui chenye kinatendeka. Saidi ameweza kujua ya kwamba kuna goons. Saidi ameweza kujua Kenya itaweza kukaa kama Khartoum, the capital city of Sudan. Saidi ameweza kujua. He knows everything na anajua kila kitu kinaendelea hapa nchini. So Kipchumba is now quiet. Is not speaking because he knows he is the sponsor of these goons. Let's first see how President William Ruto sent.
It is very important. You've heard reflections by some people here who have told us about Khartoum. Khartoum was a beautiful city 3 years ago. Today it is rubble. And the world is moving on. The rest of the world is moving on. They have destroyed their country, but the rest of the world is moving on. People are trying to help, we're trying to do whatever we can do. But so we must secure our country. I have been following the debate. We had the demonstrations, democratic, constitutional, legal. But we also have criminals and thugs and characters who destroy people's property, steal from people, burn down buildings. And we are unable to make a decision. You find people who've come to town, they've destroyed, burned down shops, destroyed people's property. And the conversation is, please, these are our children. These are our children, so we must listen to them, which is okay.
Kwa sasa tuko na clear picture who are these sponsor of goons. One, Kawanjiku, member of parliament of Kiambaa constituency. In Ol Kalou kulikuwa na by-election. Kawanjiku seen accompanied by goons who were wounded their face. So walikuwa wamejificha uso wao, wengine walikuwa na mabunduki na wengine walikuwa wamebeba mawe. His cars, gari zake ama gari yake iliweza kupatikana ikiwa imewabeba, na alikuwa pia anaongoza those goons kuingia kukabiliana na watu wa Ol Kalou wasiweze kupiga kura. So Kawanjiku ni mmoja wao mwenye anatumika na serikali kutembeza goons. Again, tuambiwe kama hao goons ni polisi wanapewa nguo za raia wanaweza kuvaa then wanakuwa ni goons, ama ni vijana huku nje wanawachukua wanakuwa accompanied by the police, ama ni wote ni police pamoja na goons, vijana wengine wote wako pamoja wakiwa goons, na wasiweze kujifanya wao wajui. Kipchumba is now quiet. IEBC now they can't talk. Wanajua kama Ol Kalou wanajua vizuri kama IEBC they could have spoken about these goons, but because the government were the same direction with these goons, The IEBC couldn't speak about it? Acha ikuwe ni opposition ama ni Gachagua ama ni mtu ako against the government. He could face the full force of the law. Like how Kipchumba always say. Why this now Kawanjiku is not facing the full force of the law? His residents or his people from his own constituency, they have now demonstrated saying that Kawanjiku should not vie for the member of parliament again, and the IEBC should stop him from vying because as he sponsored the goons, he is the main major of this violence.
Kawanjiku must go. Kawanjiku must go. Kawanjiku must go.
Tiga kunyonia ũguo ngwĩka, tiga kũnjĩra ũguo ngwĩka. We nĩwe
Serikali wacha iwachane na goons, wacha wawache kututafutia goons, wacha wakuje na sera zao, watuuzie sera zao, ndio kama tutairudisha tuirudishe. Kama ni goons hatuwarudishi, na kama ni pesa hatutaki, tunataka maendeleo.
Tunawaambia sisi tuko na evidence yenyewe. Tungependa kuona yeye akiwa mwenyewe akiwa summoned, aseme watu wenye walikuwa wamejificha, aache kuongea, waache kuongea huko kwa media akidanganya watu. Tujue watu wenye walikuwa wamemshika, wenye walikuwa na yeye, wenye walikuwa wamejifunga kitambaa, aende aambie Inspector General, hawa ndio watu nilikuwa na wao, hawa ni polisi, hawa ndio Murkomen amekuwa akinipatia juu ni serikali imekuwa ikisaidia Murkomen. Na tunasema hiyo maneno hapa Kiambaa, watu wa Ol Kalou wametuongoza kutuambia venye tulifanya huko, watu wa Kiambaa tushikilie, na ndio umeona watu wa leo wamefanya hivyo.
Kwa hivyo sisi tunasema, tunaambia CS Murkomen, Kawanjiku ni mmoja wa kwanza kushikwa na kufungwa. Na tuachie hapo. Siku ya Friday tunaenda Nairobi, tutaenda IEBC kupeleka barua, tumeandika petition. Kawanjiku hafai kupigania kiti yoyote Kiambaa, na hafai kuwa mbunge wa Kiambaa. Na pia tunaenda kwa mkubwa wa polisi kusema kwamba Kawanjiku anafaa kuwa ameshikwa saa hizi. Kawanjiku video zake zinasambaza kila mahali. Yeye ni mmoja wa wale alipeleka goons kule Ol Kalou. Wamama walirepiwa, watoto walirepiwa na watu waliuawa.
Kawanjiku knows well that he was being ordered from, alipata order Kipchumba ama Omollo. So the sponsor of goons are Omollo, Kipchumba, na wasiseme pia rais hajui. Even William Ruto knows this. So they are pretending that they are defending the president, but wanajiharibia. So Rais William Ruto umeweza, au watu wako ndio wameweza kukuharibia wakikuonyesha ya kwamba they are defending you, but they are defending you in the wrong way. So mi naungana na Gachagua nikisema this country is not safe for tourists and investors from outside Kenya, sababu they are risking their life and their businesses here in Kenya. Let them wait until we get a new or good government in the coming 2027. But if the government will be able to solve this problem of goonism, even this year, the investors and tourists should continue coming. And now we will come here and we will announce that the government has restored the country and now we are safe and the tourists and investors can come. So Wakenya, nataka tuseme hivi, kama hii serikali yetu iwezi badilika tena, let us not choose this government again if it is not going to change. Kama hawezi badilika hii serikali hatuwezi irudisha. Kwa hivyo mtazamaji, mimi nataka niseme hivi, if Ruto will not change these techniques or strategy ya kutishia wananchi na goons, kutishia wananchi na kuwapiga na kuwadhulumu, he is going to lose at all. Tuliona vile Northeastern jana vile waliweza kuwakemea, pia wao wameweza kusema one term. The next video is coming covering that thing. Northeastern wote jana they erupted one term after their member of assembly, huyo mama wao aliweza kwenda huko, wameweza kumwambia one term, Ruto must go. So Ol Kalou has taught us Kenyans. Now Kenya tuweze kuamka na kufungua macho yetu. So ni asante kwa kukua pamoja na sisi mtazamaji, weza kulike video, weza kusubscribe, weza kucomment, pia weza kushare. Thank you in our channel People News Kenya, mahali tunaongea habari za kweli na zinazoaminika. Asanti.